Hii leo ni Oktoba 17. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, askofu na mfiadini. Inyasi alizaliwa mwaka 45 nchini Syria. Alikuwa mwanafunzi wa Mtakatifu Yohane Mwinjili. Alikuwa askofu wa tatu wa Antiokia. Kati ya mwaka 94 na 95 kulitokea madhulumu dhidi ya Wakristo chini ya uongozi wa Kaisari Domisiani, na wakati huo Inyasi aliwaimarisha Wakristo wasikane imani yao. Aliwataka wawe na ujasiri wa kuiungama hata kama itabidi kufa kwa ajili hiyo. Baada ya madhulumu ya Domisiani, Kaisari Trajani naye akaanzisha mauaji ya Wakristo ambayo yalidumu kuanzia mwaka 98 hadi 117. Inyasi aliendelea na kazi yake ya kuwatia moyo Wakristo wasikane dini yao, akiwaambia kuwa Mkristo haishi kwa ajili yake mwenyewe, anaishi kwa ajili ya Mungu. Akiwa askofu wa Antiokia nchini Syria, mwenye umri wa miaka 62, Inyasi alikamatwa na kupelekwa mbele ya Kaisari Trajani, ambaye alimwamuru kukana hadharani jina la Bwana Yesu. Askofu Inyasi akakataa kabisa akisema, "Usiniite maskini asiye na msaada, kwa kuwa ninamshuhudia Mungu ndani yangu." Basi Trajani akaamuru apelekwe Roma, Italia, ili atupwe mbele ya wanyama wakali katika kiwanja cha michezo wakati wa michezo. Katika safari yake kwa meli, akiwa analindwa na kundi la askari katika safari hii ya kwenda Roma, aliandika barua 7 kwa makanisa, yaani majimbo mbalimbali, nazo ni za thamani sana kwa kuwa katika barua hizo anaeleza juu ya imani wa Kristo wa karne ya kwanza, imani na mwenendo wa Kikristo, adhimisho la Ekaristi Takatifu na muundo wa kanisa la wakati ule, yaani miaka kama 70 hivi baada ya Bwana wetu kupaa mbinguni. Askofu Inyasi anasisitiza wasomaji wake walinde umoja kati yao na kukutana kati yao ili chini ya usimamizi wa askofu wao waadhimishe Ekaristi Takatifu. Katika barua aliyowaandikia Wakristo wa Roma ili watangulie kuipata kabla yeye mwenyewe kufika, anawasihi wasijitahidi kumwombea uhuru. Barua hiyo inamdhihirisha Askofu Inyasi kuwa mtu aliyempenda sana Yesu Kristo, hata asitake kuondolewa ile nafasi ya kumfia. Yeye mwenyewe alisema, mniruhusu kuyaiga mateso ya Bwana wangu. Ndivyo alivyowaandikia. Wakafika mjini Roma ambapo wapagani walitamani sana kushuhudia kuuawa kwa watu wakati wa michezo. Askofu Inyasi kabla ya kutupwa mbele ya simba alisema, mimi ni ngano ya Bwana na ninapaswa kusagwa na meno ya simba ili niwe mkate safi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Askofu Inyasi akatupwa mbele ya simba wawili wakali, akiwa anataja jina la Yesu na kuliwa nao wanyama hao. Ilikuwa mwaka 107, lakini baadaye mifupa iliyobaki ilipelekwa Antiokia na wafuasi wake wawili waliomsindikiza Roma, ambao ndio walioandika simulizi ya kifo chake. Toka karne ya 4, Inyasi wa Antiokia amekuwa anaheshimiwa kama mtakatifu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 17, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, askofu na mfiadini. Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, askofu na mfiadini, utuombee.